Bwana Yesu asifiwe.
Amina, haleluya.
Ameni. Kamanda, hongera kwa safari.
Tunamshukuru Mungu sana.
Amina, hongera sana sana.
Ndio.
Karibuni sana kambi ya Kikosi Kazi cha Injili.
Tunashukuru Mungu tumefika salama kwa kweli.
Ameni, ameni. Karibu sana sana.
Bwana Yesu asifiwe mtu wa Mungu.
Amina, mtu wa Mungu.
Ameni, ameni,
Haleluya.
Pole sana na safari mtu wa Mungu.
ameni, ameni, ameni.
Pole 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 sana na
Safi sana. Amina.
Hongereni
Tunamshukuru Mungu.
safari bwana.
sana sana, karibu.
Si wenyewe tunamshukuru Mungu umefika wazima.
Basi na mimi
Tumefika salama.
Ameni, ameni.
nisalimie siku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ameni, ameni. Karibu sana.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Ameni, ameni,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina, amina, amina,
ameni.
Amina, amina. Naona mna furaha nyingi sana.
amina, amina.
Ndiyo,
Tumetoka kumpokea ndugu yetu.
Basi niombe. Aha, mmempokea ndugu yenu, ametokea wapi?
ametokea Kahama.
Ametokea Kahama.
Aha.
Ndiyo.
Basi kabla sijaendelea sana nijitambulishe.
Naam.
Na mimi jina langu naitwa S Square RG kutoka Ukombozi TV.
Ndiyo.
Kirefu cha jina langu ni Scientism, Synthetic and Respective, yaani mtu mtiifu, binti mtiifu, mwenye adabu, mwenye huruma, mwenye
Naam. Ndiyo. Karibu sana.
Karibu.
hekima. Kwa ufupi ni hivyo.
Naam.
Kwa hiyo nimekuja hapa niweze kupata mawili matatu.
Amen, amen. Ndiyo.
Nilipofika nikaona mnamkaribisha ndugu yenu, nikataka na mimi nijue nini kinaendelea.
Ndiyo.
Kwamba mmesema mmesafiri kutoka wapi?
Kahama, ametoka Kahama, amekuja Kikosi Kazi cha Injili
Kutoka Kahama.
Kahama.
kumsalimia babake.
Mimi nimezoea watu wanasafiri masafa marefu kwenda kutafuta wanawake, kwenda kwenye nyumba na maeneo ya anasa kutafuta pesa.
Ndiyo.
Huyu mwandishi amekuja kwa ajili ya Injili.
Kwamba
Eh.
Hapa ni kanisani, amekuja kwa ajili ya Injili.
Hapa ni kanisani, hapa hili ni kanisa la Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.
ndio maana nzuri.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa au ndio ile aliyosema kwamba yeyote ambaye unaweza ukatamani kufa na mimi ufike kwa ajili ya siku ya mahakamani,
Ndio
Ndiyo, ndiyo.
au naye amekuja?
Kesho ni siku ya mahakamani.
hata hivi kesho ni siku ya mahakamani.
Ndiyo.
Ndio maana ndugu zetu hawa kaza
Aha,
Ndugu mbalimbali wameweza kufika mahali
na kaza, kuna watu mbalimbali,
ndio.
hapa.
kuna watu kutoka Dar es Salaam, Kahama, Arusha, wako wengi sana, wako wengi sana. Huyu mwenyewe ndugu yetu ndio tunampokea sasa hivi.
Wameweza kufika mahali hapa.
Basi kwa ufupi na yeye nitatamani aongee, lakini nianze na nyinyi ambao naonekana ni wenyeji wa hapa.
Naam. Ndiyo.
Ndio.
Kwanza mmepokeaje swala la wokovu, ndugu yenu, mdogo wenu, mpambanaji pamoja na nyie katika Bwana ambaye ameondoka katika mazingira ya kuumiza, alafu baadaye baba yake anakuja kutoa klipu kwamba mtu wa usalama.
Ukweli tumeujua. Ukweli tumeujua na ukweli wenyewe tumeshaujua, kwa sababu kuna mazungumzo katikati hapo, ukweli tayari tumeshaujua na baba tayari kashaweka wazi.
Ndio. Ndio. Sawa.
Ndio maana kaweka wazi kabisa kabisa, kaweka wazi na ni ukweli kabisa.
Amen, kweli kabisa. Ndiyo.
Kwamba baba yeye mtoto aliondolewa, yani kuna mazingira na namna
Aliuawa.
Aliondoka.
nyie kama watoto wake mmeweza kujisikiaje au kama nyie mmelipokeaje?
Sisi ni wacha Mungu, tumemwachia Mungu, lakini ila linalotukuta lazima tuliseme, ndio maana tumeliongea.
Ndio. Kwa hiyo ni kuongea sana.
Ndiyo,
Kwa hiyo sisi hatuwezi tukahukumu, anayehukumu ni Mungu.
Aha.
Kwa hiyo ila hilo swala hatuwezi tukalikalia moyoni, ila tumeliongea lililotokea.
Ndio. Ndio. Mmeliongea sana. Na wewe dada?
mimi ndugu mtangazaji, mimi kama mimi, kifo cha ndugu yangu Wokovu kiliniumiza sana sana.
Ndio. Sogea karibu. Ndio. Ndio, ndio.
Pindi akiwa anaumwa, tulikuwa tunaishi naye mahali hapa kanisani. Pindi akiwa anaumwa, hali yake niliona.
Ndio.
Alikuwa anaumwa, lakini mpaka kwenda hospitali bado hali yake haikuwa nzuri. Na kipindi hicho alikuwa ametokea Chato kwenye Injili.
Ndio.
Kwa hiyo akafika, tukakaa kama siku chache, mtoto hali yake ikawa iko vibaya, akawa anaumwa, akapelekwa hospitali.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi bado nikana maumivu makali, kitendo tu cha kuumwa. Maanake tumeishi naye vizuri. Mimi sio mzaliwa wa hapa, nimezaliwa Yapoti, nimekulia Yapoti.
Ndio, ndio.
Nilikuwa na tabia ovyo chafu, niliweza hata kwenye mwili wangu kujichora tattoo, nilikuwa navaa vibaya, navaa vikaushi, navaa vipensi, lakini kupitia Injili ya Mchungaji Mbarikiwa nikaweza kupona.
Ndio.
Basi baada ya kutoka huko nikaweza kuishi hapa, akanichukua akanilea kama mtoto wake. Yaani alinilea kama mtoto wake, na hata huyo mtoto wake tulipendana sana sana.
Ndio.
Kwa hiyo pindi anaumwa anapelekwa hospitali, hata mimi nikaenda hospitali, nikategea kina mama wametoka kule hospitali, kukua alikuwa hayupo, amerudi naye nyumbani.
Ndio.
Nikaenda hospitalini nikasema, samani dokta, naomba uniambie mdogo wangu Wokovu anaumwa nini?
Ndio.
Wakaniambia Wokovu ana shida 1 2 3, sijui mapafu sijui nini. Nikasema mimi niko tayari, toeni kiungo changu chochote ili tu Wokovu awe salama. Ni heri mimi nipone, manake mimi nilikuwa muovu. Wokovu maisha yake yalikuwa ni maisha mazuri, amelelewa vizuri, hajawahi vaa vibaya, hajawahi zini.
Ulimpenda?
Kwa hiyo nilikuwa tayari ni heri mimi nife, ambaye nilikuwa mtu wa hovyo sana.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa lazi Kutoa kiungo changu chochote ili mradi tu Wokovu apone.
Kumbe yani wewe ulikuwa tayari kutoa kama ni figo.
Basi nilitoka hapa kanisani ninalia, akili imechanganyikiwa.
Taarifa zako nilisikia kwamba kuna binti ameenda ile hospitali alikuwa anatibia Wokovu ili aulize kwamba kikiwepo kiungo chochote ambacho kinaweza kikatolewa kwenye mwili wake kwa ajili ya kumsaidia na kunusuru maisha ya Wokovu.
Naam, ndiyo,
Yeye yupo.
ndiyo, ndo mimi hapa nilimpenda sana.
Kumbe ndo wewe. Basi ulimpenda sana. Kwa hiyo basi niulize kwa uchache, ikiwa baba yako au yeye mchungaji Mbarikiwa naye akaondolewa kwenye mazingira kama haya, utanyamaza, utafyata mkia au itakuwaje?
Naam, sitoweza kunyamaza. Mimi sitoweza kunyamaza, nitafanya lolote jema ambalo analifanya, yaani lolote jema, manake baba hafanyi ubaya.
Ndio. Ndio.
Kama mimi amenisaidia, nilikuwa ni mtu mbaya.
Ukiongea hapo nichekesha, kuna mtoto wake mwingine amesema kwamba yeye babake akiondolewa, kama akiongea mtandaoni wa Google akafuta ile akaunti yake, basi anasema kama kuna siri zingine ambazo baba yake hajasema, hajaweka wazi, basi amemjulisha.
Naam, ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Na amesema njia ya kuwakilisha kwa wananchi haitakuwa tu kuambia kwamba kwenye sikio kwamba yeye Mbarikiwa. Amesema anashika maiki na speaker, anapita mtaani anatangaza, utawala huu umefanya hivi, utawala huu umefanya hivi.
ndiyo,
Kwa hiyo alichonichekesha cha kwanza amesema kwamba basi kabla ya kumuondoa yeye anzeni na mimi, kwa sababu akiondoka mimi nitatoboa na mengi ya ndani kabisa ambayo yeye hajasema.
ndiyo,
Basi nisiongee sana, nitake kusikia na kwa mtu wa Mungu hapa ambaye amesafiri safari ya kutoka Kahama Shinyanga.
naam,
Naona mpaka gari yake sasa inaunguruma, inaonekana safari ilikuwa ndefu sana na ameweza kufika salama.
ndiyo, ndiyo,
Basi nikukatishe mtu wa Mungu, nimsikilize na yeye mawili.
naam, nashukuru.
Ndugu, unaitwa nani, kutoka wapi? Nikuulize tena.
Kwa majina yangu naitwa Isaac Julius Shitindi.
Ndiyo. Ehe, ndugu Shitindi, nimesikia mambo mengi kuhusiana na kifo cha mdogo wenu, kamanda mwenzenu, shujaa mwenzenu Wokovu Mbarikiwa. Na nimesikia mwingine amesema kwamba kama mdogo wetu ameondolewa hivi, basi na baba yetu yuko hatarini na sisi pia tuko hatarini.
Naam,
Wewe kama wewe umepokeaje?
kweli kabisa, kweli,
Umefurahi, umehuzunika, umeumia, umepokeaje taarifa hiyo? Na baada pia ya kumjua mtu ambaye amehusika, alafu ni kama hakuna taarifa za wazi zinazoendelea, kuna kimya kingi ambacho Waswahili wanasema kimya kina mshindo. Maana yake wanaweza kama kimya kimekuwa hivi, hata Mbarikiwa mwenyewe anaweza akaondolewa. Basi wewe kama mtoto wake uliyezaliwa kwa Injili unasemaje katika hiyo? Karibu.
Kwanza kabisa nizungumze wazi kabisa, hata kipindi kifo cha mdogo wetu Wokovu kinatokea, tulikuwa na maswali mengi ya kujiuliza, kwa
Ndio. Ndio. Ndio.
kweli kweli,
sababu ni moja ya mtoto ambaye kwanza alikuwa haugui ugui sana,
Ndio, ndio.
naam,
alikuwa haugui kabisa, lakini ugonjwa huu ulivyoonekana ni kana kwamba ni mtu ambaye alikuwa na matatizo makubwa, kwa sababu mfumo wa moyo sijui ini ya mapafu, yani ni magonjwa kiasi kwamba yani ni mtu ambaye tungeona dalili zake before,
mapafu, kweli kweli kweli
Ndio.
lakini hatukuona dalili zake, na aliugua kwa muda mchache sana, yani ni muda mchache sana.
sana,
Sasa ukija kuangalia kwa tukio kama hilo, ndio maana baba yetu Mbarikiwa hata kabla ya siri hii kujulikana alisema mwanangu ameuawa,
Ndio.
kweli kweli,
Ndio, ndio.
mwanangu ameuawa, sio kifo cha kawaida.
alizungumza kweli.
Hivyo basi tuliendelea kumwomba Mungu kwa sababu sisi tunaamini katika Mungu.
Aha, nasikia ameomba sana.
Tuliendelea na maombi sana sana sana, na hata Mungu akaamua kuona machozi yetu ya kwamba aifunue hii siri, kwa sababu yeye anaketi mahali pa siri.
Ndio. Ndio.
Maanake ni kwamba hakuna siri ambayo mwanadamu anaweza akaifanya halafu eti Mungu hataki kuiweka wazi.
Aha, sawa.
Basi mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyepo sasa, kwa kinywa chake mwenyewe akaongea akisema kwamba tulimuua yule mtoto ili tuweze kumzima huyu mzee, na akidai tu kwa madai tu mepesi mepesi eti kwamba ni mkaidi, lakini ukaidi wake hata haupo, hata hauonekani
Ndio. Ndio. Ndio.
Hatuoni ukaidi wake. Je, ukaidi wake?
kabisa, kwa sababu ukiangalia ni moja mchungaji ambaye anaishi maisha ya kawaida tu.
Kweli kweli
Ndio, ndio.
Sisi ni watoto wake, ametusaidia kwenye mambo mengi, ametufundisha vitu vingi vya msingi na mpaka tunatokea hivi kuwa wenye haki.
sana sana. Naam,
Ni moja watu ambao tulikuwa tunatoa rushwa sana, yaani ni moja watu ambao tulikuwa tunafanya vitu vya ajabu ajabu sana, lakini ametufundisha kwenye njia ya kweli.
ndio, ndio,
Sasa ukiangalia ukaidi wake uko wapi? Kwa sababu yeye anasimama kwenye neno la Mungu, piga kelele wala usiache, umwambie Israeli kosa lake.
Ndio.
Kwa hiyo yeye anapozungumza makosa ya watu, kwa sababu anapozungumzia waziri, rais au mtu yeyote kama ana makosa, lazima mchungaji ana uwezo wa kumwambia makosa yake.
Ndio. Sawa, sawa.
Sasa anapozungumza mambo kama hayo, kumbe watu kadhaa wanatafasiri vibaya.
Na hata kuchukua maamuzi ya kutaka kumuua yeye mwenyewe, lakini wakafanikisha kwa kumuua mtoto.
Ndiyo.
Sasa ukija kuangalia kabisa hata watu wa human rights ni kwamba kosa, hata kama Mbarikiwa na kosa, kwa nini auawe mtoto ambaye hana kosa?
Ndiyo.
Kwa hiyo unagundua kabisa ni kwamba ni unyanyasaji wa ajabu, lakini
Basi wewe kama mtoto wake, naomba nijue kwamba ikitokea baba yako ameondolewa, utajisikiaje? Je, utanyamaza? Kwa sababu amekuwa akiongea kwamba kama mmeweza kufanya haya kwa mwanangu, mnaweza mkafanya na kwangu pia, kama Mungu atakuwa amewaruhusu. Kwa hiyo wewe kama mtoto wake, sijajua utanyamaza, si utaingia kuwaombea, si itakuwaje kwa wewe kama mtoto wake?
Kwanza mimi nizungumze kitu kimoja.
Ndiyo.
Sijawahi kuona nchi ya ajabu kama hii. Yaani mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa tuseme ametuhumiwa kuhusika na mauaji ya mtoto mwenye umri wa miaka 11 na serikali imejua, mamlaka zimejua, lakini bado serikali ipo kimya.
Ndiyo. Ndiyo.
Leo ni siku kama ya 8 tangu madai hayo yameenea mtandaoni pote, na nina uhakika baadhi ya mawaziri tumewatumia hizo klipu na madai hayo, lakini wako kimya.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Sasa tafasiria kwamba hiki kimya wanajiandaa kufanya lolote, tunajua wanajiandaa kufanya lolote, lakini mimi nizungumze kitu kimoja.
Ndiyo, kweli kweli kweli,
Ndiyo.
Kama wakifanikiwa kumwondoa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile,
Ndiyo.
wataua wengi,
mimi niseme tu kwamba mimi nipo Kahama, na ni kiongozi wa kanisa la Kikosi Kazi cha Injili.
Ndiyo.
Nipo Nyakato, ni kanisa ambalo linajulikana tu pale.
Sawa.
Sasa mimi nafikiri tu kwamba hata kabla hajafikiria kuanza na mzee, mimi nafikiri wangeanza na mimi, kwa sababu mimi kama mzee wanasema ni mwiba. Yaani mimi huu ni mwiba wa moto, sio mwiba tu, yani ni mwiba wa moto. Yani mimi sidhani kama atamaliza hata siku 3, kwa sababu mimi nitapiga kelele sana, na sio nitapiga yani kuona vyojua kwamba mtu yani nitapiga kelele sana kwa mabango ya kila aina, nitachapisha mabango ya kila aina, nitatangaza juu ya uovu huu, kwa sababu kama amenyamaza kimya, maana yake unaelewa, yani tafasiri ya ukimya maana yake kwamba tulifanya, sio kwamba alifanya tu yeye, tulifanya.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kama mlifanya na huyu aliyesema ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, maana yake ni kwamba kuna mtu mzito nyuma yake.
hatuna usalama
Ndiyo.
Sasa kama wataweza kumuua pia huyu mzee, maana yake ni kwamba na sisi watatuua tu, kwa sababu hatuko tayari kuishi kwenye uovu.
kweli.
Yaani mimi ni mmoja mtu ambaye siko tayari kuishi kwenye uovu aina yoyote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi nitapiga kelele sana, nitaongea sana.
Sawa.
Yaani sio tu mtandaoni, najua hizi YouTube zetu hizi wanaweza akaziminya, lakini ijulikane tu kwamba yani mimi ni moja mwanadamu atakayeua, atakayeniua huku akijua sababu ya kuniua ni nini.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Yaani Watanzania karibia wote. Mimi nitapiga kelele na kuongea.
Basi naona watoto wa Mbarikiwa wanaongea sana kama baba yao. Kwa leo naomba niwakatishe tuishie hapo, lakini nitaendelea kuwahoji, nitaomba tu mnivumilie.
Karibu sana sana,
Kila nikipata muda nitakuwa nikija, kila nikipata muda nitakuwa nikija ili kusikia mawili matatu, kwa sababu ni habari za kusikitisha.
hamna shida.
Watu wanajiuliza sasa, tukiwa tunapata mengine kutoka kwake au kutoka nyie ambao ni watoto wake, tunaweza kujua nini kinaendelea au nini kinaweza kikatokea.
Ndiyo, naam.
Basi ndugu mtazamaji wa Ukombozi TV, nikwambie nikushukuru sana kwa kusikiliza maelezo haya. Nikusii tena, unaweza ukalike, ukatoa komenti yako hapo na ukasubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa za watu hao wa ajabu, watu ambao wanasema wako tayari kufa kwa ajili ya baba yao. Baba yao wanasema niko tayari kufa kwa ajili ya wanangu, alafu na watoto wanasema tuko tayari kufa kwa ajili ya baba yetu. Ni watu wa ajabu sana. Basi nikushukuru sana, langu jina ni S Square RG. Nikusii sana kuendelea kufuatilia taarifa hizi za undani zaidi uweze kujua nini kinaendelea huko Kikosi Kazi. Ninawashukuru sana.